Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Baba Jimmy. Ndio tumeamuka sasa, wacha nitumie microphone ndio msikize vizuri. Sisi ndio tumeamuka, uone morning routine kwa nyumba mpya. Uone morning routine kwa nyumba mpya. Wacha ni make sure iko sawa, kila kitu iko sawa. Sasa sisi tuko tunatumia blind curtain. Sasa tulinunua hii tukave juu. Baba Jimmy hapendi mwangaza usiku akilala. Ukiona hii ni master bedroom. Ndawaonyesha nikitandika. Sasa ndio sisi ndio tumeamka. Sijui kama mtaona vizuri. Acha niweke hapa penye mnaweza ona vizuri nikiarrange. Sasa sisi ndio tumeamka. Hii t-shirt ya Baba Jimmy nimeleta, inafaa ni fold, anaenda mahali. Nenda mahali ndio tumeamka. Sisi tunatumianga tu pillow. Pillow ngapi? Pillow tatu peke yake. Hata inafaa Baba Jimmy aende nazo. Anaenda mahali karibu wiki moja na kitu. Sijui ndasimamisha wapi ndio ionekane vizuri. Nafikiri hapa iko sawa. Tusongeshe mlango huko kidogo.
Kabla tusonge mbele na video, nataka kuambia kitu kidogo. Sisi kuna registry ya Amazon tumefungua ya housewarming. Juu karibu tunaingia kwa nyumba yetu hii, na kuna watu walikuwa wameulizia Mama Jimmy, kuna link ya Amazon penye wanaweza nunua gifts ya housewarming. So tukaamua tukatengeneza hiyo. Kama kuna mtu yeyote anaguswa atusaidie hapo, tutashukuru sana. Juu itatusaidia pakubwa. Kuna vitu vingi tunahitaji tunapoingia katika hii nyumba. So kama umeguswa, unaona unataka kutusaidia, link itakuwa hapo chini, tutashukuru sana. Asante, wacha tuendelee sasa na video.
Hapo mtaniona. Shida mahali pa kuweka kamera mzuri hakuna. Sasa haka ni carpet. Mtu alininunulia haka, nimeweka hapo chini. Ndio tunatumia kwa room. Sasa haka ni kasafi, unaweka naweka hizi hapa chini. Hii malazi sijui nyinyi mnaosha shiti kwa siku mara ngapi? Mimi naosha mashiti kama hizi za white naosha baada ya siku mbili. Natumia siku mbili. Kama hii ni change niliweka jana jioni juu niliosha. Nilikuwa nimeosha hata nilirudia zingine zilikuwa mpya. Nikaosha jana jioni, nikaweka jana jioni. Sasa nafikiri nitatumia siku gani? Nitatumia kesho naweza change. Tumia 2 days alafu ni change. Kama wengine mna change kila siku. Napenda kuchange after 2 days ama ni change. Zingine nilikuwa na zingine za grey nilikuwa na change 3 days hata. Sasa hii ni shiti ya ndani. Naweka kwa kitanda ya ndani ya blanket. Tandika kwanza. Hii ingine iko sawa. Hii ya kuvalisha iko sawa. Hii ya kuvalisha inakuanga rahisi. Mimi nalala hapa, Baba Jimmy analala huko. Ndio tumeamuka. Ile nyumba ingine house tour inakuja, hiyo nyumba mzee. Muone kweli penye tumetoka kweli na saa hii. Ni Mungu. Unajua sisi tumezoea kuwaonyesha tu life yetu ile simple venye inakaa, yani aje sisi tufichi kitu. Unajua mostly watu wengine wanaweza jaribu waonyeshe tu maisha kila kitu penye wanaenda special, wanafanya vitu special. Lakini real life waonyeshi vitu maisha ingine wanaishi. Si tunapenda tu hivyo. Maisha yetu simple ni mzuri. Sasa hii najua watu watakosoa. Jifunze kuunda bed. Hiyo ni style ya. Kenya tulikuwa tunatumia king bed. Haya. Venye tulikuja hapa US tumekuwa tunatumia queen bed. Lakini Kenya tulikuwa na king bed. US tumekuwa tunatumia Queen bed. Sasa tena tumenunua king bed pia. Sasa hii ni blanketi. Mimi napenda vitu ya white ikae kwa nyumba bright. Kalangu favorite ni blue, white na pink. Blue, white. So hizi nimewambia mimi na change after 2 days, lakini huwa ichafuki, lakini ni mzuri tu kubadilisha. Bure malazi kukaa muda ya watoto ndio inaweza kaa muda kiasi. Kenya kwanza ndio sikuwa napenda manguo ikuwe chafu, manguo yangu ikuwe huwezi pata imejaa. Hapa unajua ilikuwanga movie. Tulikuwa tunapeleka kuosha kwa mother in law, nilikuwa naona kutembea huko ni ngumu. Sasa hii iko hivi, lakini natandika hivyo. Shida hii blanketi sijui kama ni queen bed, nakaa ndogo, inafaa tutafute oversize, nakaa ndogo sana. Baba Jimmy anapenda akipata blanketi akilala apate ukuwa umesha set. Sasa guys, hii pillow sijui kama watu wanaijua hizi pillow. Hizi pillow ni special. Hii si pillow ya kawaida, hii si pillow ya kawaida na ni bei kali. Nikiwaambia bei yake, hii si ile pillow ya kawaida, ni bei sijui yani, hii ati unatumia 10 years na ikiwa nini unaweza rudisha hata kwa kampuni. Tulitumanisha sijui alinunua Amazon ama wapi. Hii ni pillow different. Kama kuna kitu Baba Jimmy anaweza spend pesa hata zaidi ya $200 ni pillow. So hii ni ya Baba Jimmy. Najua watu watataka niweke hivi. Baba Jimmy hapendi, yeye anataka ikae hivi chini. Watu wanataka niweke hivi ndio nipange zingine hivi, lakini Baba Jimmy anapenda ikae hivi. Sasa ikikaa hivyo msinikosoe. So hii ni yangu pia, naye mi yangu ni special hivyo. Alafu sasa kuna sasa zile za kawaida tu. Tuko naye moja, Baba Jimmy anatumianga pillow. Mimi natumia tu moja, napenda pillow moja. Baba Jimmy huwa anatumia pillow mbili. Najua mngetaka niweke juu hivi kidogo. Lengo yenu mnangoja hivi, lakini hivi yeye anapenda hivyo. Sasa unaona hii kitanda ni kubwa sana, inatosha pillow mbili, tosha pillow tatu, pillow kubwa kubwa. Sasa hili morning routine yangu imeisha, imesha seti bedi yetu ya kulala imeisha hivyo. Nafaa ninyoroshe mzuri. Nimefaa nimetoa huko kwa manguo, inafaa kupeleka kwa washing machine, nimetoa kwa bathroom. Sasa tuta vacuum. Naamka asubuhi, nilimop jana. Sasa hii tu vacuum.
That's a big one.
He says the little one's too small. Oh, naonyesha hiyo special yenye nimekununulia.
Baba Jimmy ametafuta vacuum special. Hiyo sasa ndio natumia asubuhi.
Unajua sasa hii nyumba juu ni kubwa ichafuki sana, huwa najaribu na clean vitu sana jioni, asubuhi inakuwa tu kazi kiasi kiasi. Singeweka hii kwa manguo chafu. Santi. Iko huko kwa washing machine huko. Tupa ndani ya washing machine sawa. Sasa ndio hii, sijui kama mtaniona nikiclean. Nataka mnione nikifanya usafi. Master bedroom yetu hatukuweka kubwa. Hata sijui room ya watoto ni kubwa kuliko master bedroom. Lakini tunapenda hivyo. Sasa iko sawa. Sasa ndio vacuum. Nitokee huko. Unajua hii iko na taa, ona? Iko na taa mbele. Sasa inaweza mulika chini ukivacuum. Hata chini ya kitanda ina vacuum vizuri. Yeah. Guys, hapa ndio kwa closet yetu. Hapa ndio tunaweka manguo. Pia hapa nayo inafaa ni vacuum. Hapa ndio kwa closet yetu ya manguo. Uzuri ya nyumba kubwa kuchafuka, juu space unapanga vitu. Sasa kuchafuka inakuwa ngumu ukisema umopu at least mara moja kwa siku, siku ingine huwezi mop. Napenda hii carpet ni soft sana. Nakapenda sana. Sasa hapo Baba Jimmy aliweka taa special. Ukiingia ndani kisha kuona inawaka. Sijui kama saa hii itawaka. Sijui kwa nini iwaki. Hapa ni kwa bathroom. Sasa hapa ni kwa bathroom. Bado wacha ni hapa ni kwa bathroom, inafaa ni clean kidogo. Ni kikombe ya Baba Jimmy ya maji. Bado hata tujapanga, hata inafaa hiyo shelf nipange. Nataka niweke hapo ma handbags yangu. Saa hii iko tu moja yenye natumia sana. Oh, hiyo ni mkebe yangu ya saving, wacha niweke mbali. Lakini si ni sawa tu, ni account yangu. Najaribu saa zingine, unajua najaribu tuseme, jaribu saa zingine kama tuseme najaribu ku save vipesa yenye yani unapata zingine pesa imewekwa.
You can take that off and put that on the gym.
Hii bathroom si chafu sana lakini nitaipanguza kidogo. So hii ni ya kunyoa nywele. Baba Jimmy anataka anyoe nywele saa hii ndio atoka aende. Hii ni kikombe alitumia maji jana. So hii iko vitu special, ile kuna towel special Panguza hapa, sijui kama mnaniona. Kuna towel zingine special ukipanguza hapa vitu haibaki. Kuna zingine ukipanguza unaona ukishaweka nini ya kupanguza, ukipanguza inabakisha hizi nywele za ni vitambaa. Sasa hizo nilipata nini timu walinitumia. So hiyo huwa natumia mzuri, wacha niwaonyeshe nitumie na hiyo. Sijui screen cleaner iko wapi? Ya kuclean nini iko ndio hiyo. Sasa ni hizi. Nafanya hivi. Hii ndio ina panguza mzuri, haibakishi hizo vitu. So hii ni mzuri kwa kuclean nini ya bathroom, dirisha hii ya bathroom. Isibakishe vitu. Unaona? Haijabakisha hata. Nafanya clean ikae mzuri. Hii ndio natumianga sana. Sijui wakati ni kama walikuwa wanakala kuna vitu ika stick juu kidogo. Sasa naonyesha tu ni morning routine, hata si chafu. Morning routine, fanya usafi jana, kila kitu ni safi. Saa hii tu ni morning routine. Huwa natoa toa tu uchafu penye iko kidogo kidogo, lakini siku yenye sasa itakuwa sasa ni usafi ile real yenyewe. Si unaona? Sijui kama mnaweza ona. Mnaweza ona imeng'ara saa hii vizuri kabisa. Hiyo inasaidia kupanguza vizuri kabisa. Sasa wacha tuchukue hiyo ingine natumia kuosha hapo kwa counter hapo ya nini bathroom. Na hii inafaa ikae hapa chini. Hapa ndio tunaweka masabuni zetu nini vitu vitu. Hii ndio yetu ya kuweka brush ya meno. Alafu haka ina match, tununua ina match. Sasa nitawaonyesha. Sasa unajua sasa itakuwa kama sasa unajua hata si chafu, ni ile tu nimetaka kuona morning routine, lakini napenda kupanguza hapa ikuwe safi asubuhi juu tumetumia maji. So nafikiri ni hivyo. Hiyo nimesafisha, si chafu. Hiyo ni kombe ya Baba Jimmy nafaa nitoe. Alafu hapo ni bathroom yetu ya nini ya kuoga. Hiyo ya uchafu inafaa nitoe. Hiyo ni toilet yetu. Unaona? Hizo ni towel za kuoga, tumeoga sasa tumehang hapo. Kwa room bed yetu nimemaliza. Kwa closet saa hii najua iko hiyo sijatoanisha. Unajua hiyo unatoa tu nguo unavaa unarudisha. Ndio hiyo closet kama mjaona. Hizo mabox hizo ni za tumeweka ndani ma nguo pia. Hii ni ya hanger. Alafu sasa nimemaliza guys. Nitawaonyesha. Inafaa ni acha niweke hapa kwa kitanda. Inafaa niwaonyeshe Baba Jimmy anataka kuenda. Sasa kitu ya kufanya nitawaonyesha napanga nguo zake. Panga nguo zake. Naenda. Nimezikunja ndazitoanisha tu tofauti na nyinyi mkiona. Anaenda muda mrefu. Sasa inafaa nimpakie manguo ya kuenda. Tutafute manguo tumpakie. Shirt 1 2 3 4. Ndio wacha tupake na nyinyi. Nimetoanisha tu tufold mkiona kienda.
Acha niwaonyeshe. Nimetoa manguo hapa ndio naweka bags hapo juu. Sasa hii bag nimetoa, hii ndio Baba Jimmy huwa anaenda nayo sana sana. Ile bag ndio nimetoa ku sasa nimesahau socks. Na mimi ndio naamka. Nimeamka tu saa hii. Tawazungusha saa hii. Sasa sijui kama itachukua vizuri. Acha ni turn on. Sasa mimi ndio nimeamka asubuhi, ukiona hivi. Ndio ni fold. Hii ni mzito, hii ni yake ya kazi anatumia kwa winter. So anaenda karibu one week. Na unajua penye anaenda iko washing machine. Sasa nibeba, sijui nini iko. Hii ndio bagi yake. Sasa tuta fold na hii sikupendusha. Sasa hizi nimezitoa, nimetoanisha ni fold na nyinyi mkiona. Fold na nyinyi mkiona. Siku hizi haka t-shirt kamekuwa kadogo. Mnataka ni fold aje? Najua mtataka ni fold ile style hivi. Mnataka ni fold hivi, si ndio? Hivi. Guys, special. Mimi na fold any style tu hivi. Acha nitoe. Mnataka ni fold hivyo. Napenda kufold hivyo juu ina t-shirt inatoka ikiwa mzuri. Nikiziweka na fold ikiwa mzuri. Lakini saa hii na fold tu juu anaenda. Acha tu pack pack tu. Nataka hivi. Acha tu fold hivi. Nitaanza kuwaonyesha hadi lini. Acha tufanye hivi. Tuzipange. Imeanguka. Hii inakaa shati lakini material ya t-shirt. Naipenda hii shirt yake. Sasa tukipanga hivi. Panga ndogo hivyo. Ako na vitu mingi sasa inafaa panga mzuri. Longi yake. Ye anaenda. Tinafaa uiron. Najua mtasema inafaa upass. Iko sawa. Iko sawa. So, yeye anapenda jeans. Anapenda jeans sana. So hizi nilikuwa nimefold vizuri lakini juu nimetoa huko kuwaonyesha sitaki kuspend time hapo nikifold muda mrefu. Bora niweke tu nizipange aende nazo. Naona kama hii t-shirt nilikuwa nimefold, sitatoanisha. Sijui t-shirt nimeweka ngapi. Hizi nilikuwa nimefold, nimetoanisha tu juu ya kuwaonyesha. Acha tuweke tu hapa nikazirusha. Hizi ni manguo zake za ndani. Za ndani anapenda niweke kando. Hapa kando anaekanga vitu zake zingine. Mwekee kasweta kidogo saa hii unajua huwezi jua weather hapa US huwa ina change. Kama hapa kwetu leo imekuwa summer inaanza lakini joto imekuwa imeanza tena baridi. Kama leo ni 40 asubuhi, 40 degrees nje sasa.
Hii ni sweta yake nimwekee pia hiyo. Naenda sasa naweka hizi matshirt huku kando. Nilikuwa nimekunja mzuri, ukunja mzuri napita line katikati, lakini nimetoanisha. The fold is simple, ndio itoshe kwa bag vizuri. Kwanza ukienda mahali safari umebeba vitu mingi. Socks zimeanguka. 1 2 3 4, sijui nimwekee ngapi? 4 at least 5 itakuwa mzuri ama 6. Sasa socks hizi ni za ndani, hizo siwezi weka muone. Hiyo nimeweka mingi. Sasa hizi ni masocks, hizi huwa naweka hivi. Sasa hizo nitaweka hapa, na hizi ni za handkerchief pia huwa namwekea abebe tu in case of, naweka tu at least mbili abebe pia. So longi nimeweka ngapi? Tatu. T-shirt nimeweka mingi sana, na underwear ziko sawa, iko sawa. Acha tuone tuongeze longi at least moja. Acha tuongeze longi at least moja ikuwe nne. Yeye anapenda jeans, jeans ndiyo anakuanga nazo mingi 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 mingi. So hivyo nafikiri, halafu malazi na nini pia ameshaweka. Sasa nafikiri hii ndio bagi yake, mimi nimemaliza kupaka, uko sawa. Sasa sisi nafikiri tutaenda, nafaa ni clean room zingine, niende kwanza room ya watoto nisafishe, niwaonyeshe venye ni chafu, ni clean pia hiyo. Sasa hii ni spare room, hii hata ikuangi chafu juu hakuna mtu anatumia kwa saa hii. Sijui nita clean ama hii nafikiri nitawacha. Sasa hiyo ni ya room yetu, nimemaliza kuisafisha. Nafikiri nitafunga tu kuja sasa, watu ni hao, mtu na watoto wake.
Unajichukua.
Hey, mko na aibu?
Naona.
Sasa mimi nita turn on light. Oh, light hujaset ile ya juu. Sasa unajua hii nyumba ni mzuri, unaweza set light juu. Hiyo ni ya jikoni.
Sisi tunajienjoy karibu Papa Jimmy anaenda.
Karibu Baba Jimmy anaenda.
Hata venye Mama Jimmy amemaliza nafaa niende ninyoe nywele na nioge. Si ndio Mama Jimmy?
Nafaa Baba Jimmy aende huko. Nimewaonyesha hata nini nafaa nyoe nywele. Sasa ndio hiyo watoto wameamuka. Unaweza ona wako na mamao hapo.
Okay, kiddos, I'm gonna go.
Jikoni yetu ndio hii sasa.
Huh?
Ndio tumeamuka sasa. So inafaa kutengeneza breakfast. Excuse me. So mnataka mkunywe chai, mnataka mkunywe chai ama mkule cereal?
No, I don't want You want tea? Tea? Cereal? No, we've got the muffins and the croissants.
Tuko na muffin hapa mingi tulitafuta na croissant.
We have croissants
Sasa tuko na breakfast ya kutosha.
and banana bread.
Baba Jimmy alinunua hizi.
But ona, kumbuka wako na nini chocolate
I want croissant.
Oh,
I want croissant.
croissant. Sawa.
I want croissant.
Na kuna hii pia croissant. Sasa nafikiri wacha niwapee breakfast. Niwapee breakfast wakule. Cynthia, toka hapo juu. Toka hapo juu. Shuka chini. Mama alikataza kupanda, amechukua sweta ya babake. Sasa hizi nitawawekea hii wakule breakfast. Acha ninawe mikono kwanza juu nimeshughulika huko nimemaliza. Niwapee breakfast wakule.
Mama Jimmy.
Jana usiku unajua nilimop nyumba, jana jioni nilimop nyumba, nikatengeneza hata vyombo, saa hakuna chafu. Unajua nyumba kubwa ukiwa naye at least uchafu. Kama watoto wakiamka saa, unajua ile ndogo ilikuwa unapata wameweka toys hapa. So saa hii toys inakuwa room moja at least wakuwa huko, hata unaweza baadaye wacheze, uta arrange baadaye ama waambie wa arrange. Lakini nyumba ndogo utapata wameweka hapo juu kila kitu ni living room, kila kitu. So kama saa hii, kama unaona saa hii nyumba bado nikiwaonyesha kusema ukweli, hata kama sija arrange bado, lakini ni afadhali kuliko hiyo ni living room. Jikoni iko hivyo.
Cynthia? Cynthia?
Sasa acha niwape,
Cynthia went.
mwambie asiende, akungoje.
Cynthia, I said don't go.
Watoto, basi uvae sweta haraka, anakungoja Jimmy shuali. Cynthia anakungoja. Sasa huwezi msomea na uvae sweta Jimmy. Kuwa nice. Amesimama nje. Umeona ameenda, si amesimama nje. Sasa hii inaitwa chocolate milk, watoto wanapenda. Hii ndio wako wanatumia breakfast. So watu na balance, wanakunywa hii ama wakunywe chai ama wakunywe maziwa plain ama wakule yogurt saa zingine ama wakule mayai na sausage. Yaani breakfast kila siku unabadilisha vitu saa zingine. Haikui kitu same. Haikui kitu same. Wanapenda hizi croissant. Baba Jimmy niko sure yeye ameshajaza kofi yake. Huyu anapenda kofi, anakunywanga kofi sana. Sasa ni watoto. Ndio nimewamwagia, wacha niwasavu wakule. Hizi ndio croissant wanakula nazo breakfast. So wameenda kuleta, unajua viatu sijabeba kwa hiyo nyumba ingine. Wameenda kuleta viatu ya babao wanasaidia. Nimewatuma. Alafu Baba Jimmy nimemtolea. Nilipost simu venye time nisema naenda kunawa mikono, nikapost simu kwanza. Nilikuwa nashughulika, Baba Jimmy aliuza manguo ya kuvaa aoge ndiye aende. Sasa nikashughulika na hiyo, nimempea, saa ameenda kuoga. Alafu watoto watakula breakfast. Yeye nafikiri ako na kofi yake hapa. Ako na kofi yake hapa. Hizi muffins zenye mnaona chakula zilizika hapo ndio zilikuja jana. Tulinunua jana. Sasa ako na kofi yake hapa, sasa imeshamaliza. Umeona kikombe yake ameweka hapa. Ati let your faith be bigger than your fear. Sasa hii ni kikombe yake. Kikombe nilimnunulia vikombe mbili. Alikuwa anaibanga yangu ati inasema ya my child of God mpaka ilipasuka. Sasa nikatafuta yake jina sehemu na nikamtafutia na hii. Nafikiri guys ni hivyo, wacha sisi tuende saa hii. Nafikiri kitu ya kufanya, wacha niende nione room ya watoto sasa ya kulala inakaaje. Hiyo sasa ndio imebaki. Alafu tukimaliza hivyo, watoto wakimaliza breakfast hao inafaa waanze shule. Wakimaliza na mimi nikiendelea sasa kusafisha nyumba, vyombo ya breakfast nini, kuclean hivyo. Alafu leo nimepanga kuclean ma toilet, si kuclean jana macho inafaa nioshe. Sasa ni kazi mingi, nilitaka kuwaonyesha kiasi kiasi tu nikifanya nikiwaonyesha, lakini bado kusema ukweli sijafanya usafi. Hata unaona kama hii ukiingia light yenyewe inajiasha. Ukiona hii ni kwa pantry, nafaa ni arrange vitu. Hapa ndio mahali tunaweka chakula, alafu ina combine pantry na laundry ina combine. So hapa hivi tumeweka Ni washing machine na dryer. So manguo niliosha jana nikafold, ni kidogo tu yenye nimetoa huko kwa room, towel yenye nilioga moja nilichange. Alafu na kuna nguo tu hapo kwa osha kidogo, na ngoja isonge kidogo ikuwe kiasi, Baba Jimmy ataoga, watoto wakichange baadaye, ama mimi, unajua mimi huwa naoga asubuhi ama jioni. Sasa kama nilioga jana, saa asubuhi sijaoga. Mimi sipendi kukaa kwa nguo ikipita zaidi ya siku 2 ni bahati. Mimi napenda kuchange manguo kila wakati. Sipendi kukaa kwa nguo muda mrefu, yaani zaidi hata ya siku moja, tuseme hivyo. Sasa hii ni bathroom ya watoto, nayo nafaa bathtub ya watoto nafaa nayo nisafishe, ni chafu. Naona mashangu ametupatupa hapo, pia hiyo nayo inafaa ni clean. Tuliweka hii, nafikiri kama umewatch kichana hii kwa imewekwa vitu zingine, saa hii imewekwa taweli yao hii nayo inafaa nioshe, ni chafu, change. Niliclean jana, sasa unajua si chafu juu niliclean jioni, ni ndani sijaosha, inafaa nizioshe ndani. Niliclean nje na inafaa nizioshe ndani. So ndo anaambia guys, unaona kama hii tunahitaji shelves za kuarrange vitu. Hiyo ni printer ya watoto, vitu ya shule, vitu yao. Hiyo sahii wanachezea kama store kwanza, hata hakuna kitu ndani, kama nini spare room. Inafaa kwa arrange project, hapo ndo atakuwa anafanya shule. Alafu hiyo room nayo ya huko, hiyo room ni ya ilikuwa dogs room, tulia add, tulisongesha tuka add, inafaa tuitengeneze ndani, hiyo yenye mlango iko hapo, tengeneza ndani, alafu tuta nini, tutatengeneza ikuwe juu tunaacha umbwa sasa, tutatengeneza ikuwe room ya watoto kuchezea huko. Sasa hii ndio room ya watoto, naweza wachekesha. Imagine hawa watoto ndio hii vitabu yao ya shule hapa. Hawa watoto instead ya kulala kwa kitanda waliamua kutengeneza tendi, wataandika hapa chini, walala hapa chini. Sasa wamelala hapa chini asubuhi yote au siku yote. Hata jana walilala hapo, waliniambia wacha mama, leo tulale hapa kidogo, tutaamuka kesho, alafu kesho itakuwa siku ya mwisho. Sasa unaweza arrange bed yetu. Sasa ona, sasa hivi iko tu hivyo. Hao walihama, walichukua hiyo ya lighter inafaa ikuwe huko, hiyo desk inafaa ikuwe hapo, walichukua akaweka hapo. Na hii ndio sasa itakuwa closet yao. Sijui kama mmeona hizo boxes zenye ziko kwa shelf ya closet yetu. Sasa tumetumanisha hizo nazo tuko tunatumia kuweka kwa hiyo nini yao ya closet. Sasa hapo itakuwa hanger, tutaweka hanger masweta nini. Alafu hii ya brown hii iko inaenda kwa hiyo room spare. Tutatumia ma project wako vitu ya shule mingi craft. So hii tutapeleka huko. Alafu sasa juu tulianza kutumia hii juu hii haikukuwa imewekwa hapo. Na tuliweka manguo. Ukiona manguo zao nimefold nimeweka ndani. Nimechapa lakini sasa sijui kama mtaniona vizuri. Acha tu arrange na nyinyi hii room kidogo. Sahi ni messy. Tengeneze kitanda, tuweke manguo ya kuosha. Kwambia manguo hata ya kuosha sina. Tunangoja tutumaanisha vitu Amazon. Sasa ikifika tutaanza kuchukua manguo zenye nimefold nikiweka kwa hizo box, niweke underwears ya nguo, ma t-shirt kando nini, hizo ma box unajua ukiweka ukivuta ukizipanga ndani inakaa vizuri. Kwa saa hii inakaa hapa kwanza. Tulisongesha hapa ikae hapa juu unajua ni process. Sasa watoto walibeba aje hii kitu venye ni mzito hivi shwari. Iko ndani vitabu. Kumbe wameweka ndani vitabu. Na vitabu natafuta nini? Kwa registration yenye Baba Jimmy anaweka hiyo. Iko shelf ya nini ya kuweka vitabu. Kama mwenye anataka kweli aweke. Wacha nifagie hapa kidogo, ni chafu. Mwenye anataka kidogo aweke. Itakuwa mzuri, tutafurahi pia. Wacha nifagie hapa. Ni chafu kidogo. Si chafu sana, unajua huku chini wanacheza.
Wako wanapenda mamawe. Tufagie, niwafagilie kwanza, ni arrange. Hii inakuanga hapa. Watoto, ndio watoto wanakuanga na kazi. Sasa hii shiti wajalalia, wamehama. Hizi vitabu za shule ni za Jimmy, acha tuziweke hapa. Hizi ni zenye wanafanya sasa shule ile real sasa. Hii sasa fedha Jimmy alijiundia pen, akaweka peni, akang'oa peni kwingine akaweka hapa, alafu sasa anaandika na hii. Hii ni permanent marker, haifai wakuwe nayo hata walichukua. Na unajua, na wamechukua clip zangu za jikoni. Anyway, acha tutengeneze room yao sasa. Guys, unaona tangu nianze kuchukua hiyo video ni muda gani? Sasa hii ndio shiti ya Cynthia. Hii ndio shiti ya Cynthia. Nini? Pillow case. Hii ni blanket yake. Amelala hapo chini. Alafu unajua siku ya kwanza nilikuwa nimeseti hizi bed. Cynthia sasa hataki bed yake hii nini. Sasa hawa siwezi weka shiti ndani. Ukiweka shiti ndani ya blanketi wanatoa usiku walali nayo. So hivyo tunaweka tu hivi, wanalala hivyo. Sasa kanalala tu hivyo. Nimechoka. Hiyo ni ya Cynthia. Nimemaliza. Sijui unajua iko shiti inafanana pillowcase yenye inafanana na hiyo blanketi yake. Hii ya Jimmy. Watoto wako na maneno. Sasa hii inafaa wafanye shule. Hizi ndio vitabu zao za shule. Hata ifai kuwa hapa, walibeba yote wakaleta. Inafaa ikuwe hiyo. Muone hizo shelf nimewaonyesha huko, ndio inafaa vitu ya shule ikuwe. Lakini walibeba wakaleta hapa kila kitu. Hata vitabu yenye wameweka hapo chini haifai. Nakwambia yani maneno watoto. Mimi nimechoka hata mpaka asubuhi. Sasa hiyo ni ya Jimmy. Hii peni yao inafaa wafanye nayo shule. Sasa hiyo ndio malazi yao hapo nimearrange. Sasa hiyo shelf hapo itabaki tu hapo. Acha sasa tukilini hapa. So hapo hiyo carpet ni ya hapa, inafaa tuioshe. Inafaa pia hii niioshe. Acha nionyeshe penye inafaa ikae. Inafaa ikae hapa katikati. Hapa ndio pillow inafaa ikae. Ndio kila mtu anatumia miguu akienda akilala. Sijui kama mnaona. Hapo ndio hiyo carpet inafaa ikae. Watu wanauza kwa nini watoto wanashare bed. Sitaki kueleza sana, lakini kitu moja, Jimmy ni muoga. Huyu hawezi lala peke yake. Hata huwa anataka saa zingine alale na Cynthia kwa kitanda yake.
Ni kilipu zangu za jikoni wamechukua, wametandika. Hizi ni blanketi zao zingine. So hizi nitapeleka kwa washing machine. At least ioshwe. Nataka ioshwe. Sijui viatu yangu sasa pia nayo walikuwa wanafanyia nini? Maana ilikuwa kazi. Viatu yangu nayo ilikuwa kazi. So guys, ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. Sasa niko na arrange tu pole pole. Mama. Sasa kama hapa. Hii huwa tunatumia usiku. Unaona hawa watoto tunawachunguza wanalala ama nini, kama ka CCTV. Saa zingine tunatumia usiku kuona kama wanalala ama wanacheza. So una connect hapa. Baba Jimmy ameconnect na simu yake. Alafu wanapenda kucheza. Kama unajua sasa unaweza ambia wasome vitabu ama kuna vitu ya kujenga. Time nyingine unajua unaweza fanya hivyo, wanakaa hadi late. Sasa huwa tunatumia hii, tunaambia time to sleep. Sasa wakisikia hiyo kelele wanajua tu tumewaona. Sasa lazima watalala. Sasa inakaa hapa juu. Sijui kama mmeona penye nimeweka. Sijui kama mmeona penye nimeweka. Sasa kanakaa hapo juu. Nakaanga hapo juu. Alafu hii ni ya Jimmy. Hii ni ya Cynthia. Hii ni ya Jimmy. Ziko tu madoli mingi hapa wameweka hapa. Zikae hapo. Acha tuweke. Hii sasa ni ya Cynthia. Ya Cynthia inakaanga hapo. Ni ya Jimmy. Kaa hapo. Na kuna kale kadogo anakapenda sana. Kanako kanakaa hapa. Sasa hiyo ni nyumba. Sasa hiyo ya Jimmy, ya Cynthia, kila mtu na yake. Sasa anakaanga hapo. Wasipopata vitu hii walale na doli usiku, watakusumbua usiku yote hadi lazima utafute uwapee walale. Uwapee walale. Sijui nimeweka wapi ufagio. Fikiri mimi hizi kilipu zangu ndio inafaa nisanye. Inafaa nisanye niende niziweke. Naona hata hapa picha ni penye walicheza tu kidogo jana, lakini nilitengeneza si chafu sana. Hizo ni mawe zao special. Na hii glasi imetoka wapi? Nani kama ni ya dirisha? Faa ni confirm ni ya wapi. He, nafikiri hivyo hivyo saa hii ndio iko. Sasa hiyo carpet inafaa niioshe. Inafaa niioshe, ni chafu. Inafaa niitoe hapo, nilikuwa nawaonyesha tu. Anyway, hiyo ndio unaamka kama mama. Na seti vitu ya watoto. Sasa kama huja experience kukuwa mama, na huja experience saa hii, ushakuwa na watoto, hakuna venye utasema ati nyumba yako itakaa safi 24/7. Itakaa tu safi kama hauna watoto peke yake. Kama uko wewe peke yako. Kama mimi watoto wangu wakienda kwa grandma yake wakae huko. Wakienda wakae tu huko, alafu nikilini nyumba wakae huko muda mrefu. Venye nyumba itakuwa safi ndio itakuwa. Lakini wakisharudi utaona toys ingine iko huku, wanacheza huku huku. Mpaka waambie sasa anzeni kukilini. Lakini ukiwa tu peke yako, halafu utapata wamekuja maji ya kukunywa, wamechukua kikombe, wamebadilisha ingine.
Na niliwatuma bado hawajakuja tangu niwatume. Sasa nafikiri mimi nimemaliza. Napitanga nikiamka asubuhi kwanza ninajaribu kupita pita kwa marooms nitengeneze na breakfast nini. Alafu sasa wakianza kuwafanya shule na mimi sasa nitarudi kufanya kazi ingine ya nyumba, kuendelea kusafisha nyumba, usafi, kazi ingine kadhaa kadhaa kadha wa kadha. So anyway guys, nimechoka hata. Nyie endeleeni kusubscribe. Nitaonyesha siku sasa yenye nitakuwa naosha nyumba, naosha kila kitu, naosha milango. Juu bado kazi ni mingi. Kwanza veranda ni chafu, inafaa sasa ndio tumetoa toa vitu, inafaa pia hiyo nayo nisafishe. Nitawaonyesha video. Matoilet nikiosha vitu mingi tu. Sasa unajua nimeonyesha tu juu juu venye naamka morning routine, kitu ya kwanza yenye huwa nafanya niunde room yetu hivyo nitengeneze, nikuje niwapee breakfast. Nikitoka kwa yetu naunda kwetu kwanza niwapee breakfast, kirudi nirudi sasa kwa yetu, nirudi kwa yetu. Baba Jimmy huwa anaamka mapema, yeye anaamka tu mapema anaangalia kwa coffee yake, kwa breakfast yake. So anyway, mimi nawapenda sana. Bye.